Hizi mechi inaonyesha na matawi na tunaamini Matawi wote kwa nyumbani, sisi tunakuja mashabiki kama tunajua mpira wetu, kama tumeamua kuja.
Matawi yote tumetulia.
Sasa kama viongozi wamenyamaza kimya, mechi hii haichezwi, hawapo. Leo wanajua kutuambia Wangekaa nyumbani.
Basi bora wangekaa tu.
Alafu tunazungumza Yule macho mmoja tu.
Wamejificha, hamna chochote anachofanya kuja kutudhalilisha.
Bwana wana tukuongea. Mara kumi timu
Na viongozi kama hawa wasenge wasenge tuache.
Mara kumi timu isingekuja. Mara kumi isingekuja. Sasa wameacha timu manake tu. Wameacha timu, wamewazuia matawi wasiseme chochote viongozi wa matawi. Tunajua kuna mtu ndio Maktalima Justini yuko mpira, yuko matawi terminal. Amezungumza sisi tuende uwanjani na miaka 52 sisi tuende uwanjani. Maktalima Justini na aminoza jaja leo na sijamuona manyinga kuja na bendera mbili ya timu ya taifa na ya Simba. Leo sijamuona. Kwa nini sijamuona? Amesema wazi sisi tuende uwanjani. Kwa sababu gani? Anajua kitu kitafanyika uwanjani, wanakijua. Matawi amezuiliwa asiseme. Leo hii matawi sema mzee wameleta timu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Kwa nini viongozi wasema wameleta timu? Na kwa nini wanakaa kimya? Ili viongozi watueleze. Sisi ndio tunaumia, sisi ndio tunatoa hela viongozi. Sisi ndio tunaumia, tunaumia. Tunafunga matawi kuuza na Yanga Afrika. Kwenda katika bakuli tulikuwa tuna timu bora. Lakini angalia kufunga mechi zote.
Kwa hiyo mnataka nini sasa? Mnataka nini sasa?
Ndio sio hela. Huo ndio babachaji. Viongozi wa Simba tueleze soko ndio likaa kimya. Ya nini? Hili watu wa bodi ya ligi wafanya vizuri, wameleta maarifa kutoka nchi na tulikuwa tunakitaka. Wamefanya kututisha sisi wana Simba na kutoka Tanzania wametutisha. Maarifa professional wamefanya mchezo mrefu. Lakini viongozi wa Simba tueleze. Lazima tukoni timu ya kimya na wana wameleta timu. Ili viongozi wa Simba tueleze lazima sisi ndio tuna timu yetu. Tagena na timu, Tagena na Mangungu wana timu, sisi ndio timu. Sisi tunanunua jezi elfu 40 elfu 50 kwa ajili ya timu. Hii mpeleke kwa mchezo.
Kwa yanayotokea tunahitaji kusikia neno lako mpaka sasa.
Asante sana. Sikubali kushindwa, sio mshindani. Tumecheza mpira lakini matokeo hayakuwa upande wetu. Kwanza kwa jina naitwa Ayubu John, katika tawi la Simba Karume Sokoni. Kwa siku ya leo nadhani ni mechi ambayo imetuumiza kwa kweli, lakini hamna namna, kwa sababu mpira ni matokeo ya uwanjani, na ninaamini viongozi wangu tutaongeza usajili ambao ni kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao kama wametuangusha kwa kweli. Especially ili kwa kipa naweza nikamlaumu kwa mfano goli la kwanza, alafu hata ndani pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wametuangusha. Kwa hiyo mimi na imani kwa sababu msimu huu tulikuwa tunajenga timu, tumepambana mpaka tumefikia hatua hii hapa. Kwanza nampongeza mwalimu wangu Fadlu Davids kwa kazi kubwa, kwa sababu kufikisha timu fainali kombe la shirikisho Afrika ni jambo kubwa, na hii hapo wachezaji wetu, kwa sababu ni watani ambao wametengeneza timu yao muda mrefu, na sisi ni wakati ambao tunatengeneza nini timu. Kwa hiyo nawashauri viongozi wangu kwamba kwa msimu ujao kujaze yani mapengo haya ambayo yameonekana, kusajili kikosi ambacho kitaonyesha ushindani zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu ambayo naona kuna mapungufu.
Na ni dhahiri kwamba zile kelele za kusema marefari zimekwisha leo hii, na kama ni matatizo yapo ndani mwenyewe wenyewe.
Ukisema matatizo yako ndani, marefari wamechezesha, wako fair, wamecheza vizuri tu, lakini ndio hivyo, lazima tukubali matokeo, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo ukifanya makosa unaadhibiwa, na makosa tuliyofanya tumeadhibiwa. Kwa hiyo lazima tukubali na matokeo yenyewe.
Mechi ya tano mfululizo sasa mnaipoteza dhidi ya watani wenu Dar es Salaam Africans. Tunaweza kusema Yanga ndo hamuwawezi kabisa?
Hapana, hii ni sehemu, kwa sababu mpira ni mpira wa miguu. Ukisema kwamba mechi mitano mfululizo, sisi tutakuwa na hali yenyewe, kwa sababu timu yetu tunaangalia, tulikuwa tunajenga timu hapo katikati wenzetu, kwa sababu na wakati hata sisi kama unaangalia tulichukua back to back mara tatu mfululizo, na wao pia wamekuwa na struggle. Kwa hiyo ni wakati ambao lazima tujifunze kwamba wao walitengeneza kikosi na mpaka sasa hivi na wapo matokeo mazuri. Naamini kwamba tutalipiza kisasi kufunga mara tano mfululizo. Mimi naamini tunapotengeneza kikosi kuanzia mwakani, tutapata matokeo mazuri sana. Hata sisi tutawafunga, yani tutalipiza, kwa sababu Simba na Yanga huwa tunalipiza. Washawahi kutufunga goli 5 ngapi tushawahi.
Mdomo mwingi.
Mzee Mpili, hongera na kwa matokeo.
Ndio.
Hongera sana kwa kubeba kombe Mzee Mpili.
Haina shida.
Hongera sana. Matokeo mmejipanga vizuri Mzee Mpili. Mbona hujasubiri watu wabebe kombe Mzee Mpili?
Uchawi wewe una uchawi. Wewe una uchawi msenge. Hamna uchawi. Kuna nguzo mimi kwamba gani? Ngoja fanye. Mpira upo. Nyoko. Mbavu. Hamna mpira wewe. Wewe nyinyi wasenge.
Uelewi.
Pole. Pole, kila la heri.
Pole sana. Mliamini
Naamini kwa timu yangu labda leo itakuwa imekuja kivingine kulingana na matokeo.
au ile kimya kimya imewaponza? Maanake mashabiki labda wangekuwa wanaombea hata dua.
Hapana kaka, ndo wasiwasi wenyewe ambao tunasema kila siku tunazungumzia kwa yani hizi ni propaganda. Yani sisi tushajua Kwa viongozi wa timu tuje, yani tuijenge timu tusajili.
Lawama unapeleka kwa nani?
Kama tutakuwa na kikosi hiki kila siku, sisi tutakuwa ni watu wa kupigwa kila siku. Tuache kudanganyana. Mimi leo hii
Yanga anachukua ubingwa mara nne.
Usivue jezi, usivue jezi bana baba.
Yanga anachukua ubingwa mara nne na anawafunga
Unataka kuvua jezi?
Wachukue tu hata mara 20 tu kaka, wachukue tu. Hapana, wachukue tu.
Pole sana ndugu yangu.
Hamna.
Hamna.
Ikiwemo vitu vingi vinavyofanyika ambavyo viongozi wanajua kwamba nini wanachokifanya wao. Kwa hiyo Simba kwa Yanga bado sana. Viongozi waendelee kutumika sisi matango pori, watu kama mapunguani fresh, tumekubali.
Aziz Ki hayupo, lakini bado mmepelekewa moto ule ule.
Yanga bado ni wa moto mama yangu, mimi nakwambia Yanga bado ni wa moto, wataendelea kutuumiza. Wewe usikie dada. Sasa kumbe nini?
Nasikia.
Ndio ninachokwambia mimi.
Dakika za mwisho kabisa Simba amepoteza makombe yote msimu huu.
Simba imeloa, yani kwanza sabu za kocha za hovyo, Simba imeloa, wacha tutapikwe basi.
Pengine kocha alikuwa hana chaguo kutokana na kikosi alichonacho.
Si ndio kikosi kibovu sasa, kama kwani wote kwani Simba viongozi wamefanya makosa kusajili kikosi kile kibaya.
Mmemaliza msimu vibaya sana.
Na tumalize vibaya hivyo hivyo, na tumalize hata mwakani vibaya hivyo.
Na timu lakini.
Mimi sina matumaini hata kidogo.
Kwa nini?
Hivyo tu.
Mmecheza kimataifa, huoni kama kuna namna mmepiga hatua msimu huu?
Kimataifa dada yangu, tofauti na ligi ya nyumbani. Ligi ya nyumbani, ligi ya nyumbani.
Lakini mmeweka rekodi ya fainali.
Haina shida, yani hiyo sio mpira tu, lakini mimi nakwambia kwa Yanga, mimi nakwambia. Sijasema wapi kimataifa wala. Simba kwa Yanga bado sana. Elewa hilo kitu.
Unamzungumziaje Chama ambaye ameingia dakika za mwishoni kabisa?
Chama mbovu, Chama ndo mbovu.
Uko sawa?
Unapoteza goli mbili mzee wangu mbele ya Yanga na mnawapa ubingwa.
Pole sana. Anaumwa.
Hii ni kawaida kweli?
Pole sana mzee wangu. Pole sana. Mungu atakubariki.
Mzee wangu, hebu ongea kidogo basi, kidogo kuhusu timu yako.
Pole sana mzee wangu.
Ongea kidogo timu yako.
Pole, tunafahamu. Pole sana mzee wangu. Uko vizuri lakini. Pole sana na mchezo. Ugumu ulikuwa wapi mzee wangu? Mara ya pili mfululizo.
Hamna mzee.
Acheni umbea bwana, ondokeni huko.
Mara ya pili mfululizo.
Bwana kaka, pole kwa matokeo.
Asante.
Naona sura imechukia. Ni nini hasa kilichopata mchezo wa leo?
Bwana, viongozi wanatuchanganya. Viongozi wanatuchanganya. Viongozi hawana msimamo.
Mchanganya kwa kipi labda?
Mechi ilipangwa tarehe 15. Haya, wameitwa pale na Mheshimiwa Rais, wamekaa wameamaliza. Haya, wamekaa kimya kimya. Hamna toa ripoti bwana, hii mechi ipo, tunajiandaa vipi? Hii dabi hawakurupuki bwana, unavyoona wewe. Hii dabi hawakurupuki unavyojua wewe, tunafika uwanjani turubi tunacheza mpira. Dabi wanajipanga ndani mpaka nje ya uwanja. Sawa, viongozi hawajatoa taarifa, hawajatoa. Sasa ndio wanatoa taarifa, njoni washabiki kasema njoni uwanjani kuna dabi. Unaona? Na vingine huyu mwenyekiti wetu huyu si anatuchanganya sana. Hii dabi ya ngapi?
Mwenyekiti nani labda?
Mangungu wetu sana anatuchanganya. Mangungu anatuchanganya. Mangungu anatuchanganya. Mwambie kabisa Mangungu anatuchanganya. Kama amechoka timu yetu atuachie kabisa. Kwanzia ameingia yeye, si dabi hatutashinda yoyote. Mpaka muda huu hatujashinda dabi. Anatuchanganya Mangungu.
Bwana, nashukuru sana kaka.